Ni vigumu kuepukana na habari za kila mara kwenye runinga, redio na magazeti kuhusu kuenea kwa mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19. Baadhi ya watu hupatwa na wasiwasi na mfadhaiko kuongezeka. Kulingana na daktari wa saikolojia na mwanasayansi Mary Alvord, kupatwa na wasiwasi ni kawaida kwa binadamu katika mazingira kama hayo.
I think it gets back to, as humans, what do we feel like we need for survival?
Nadhani turejee pale pale kama wanadamu, ni nini tunachohisi kwamba tunahitaji ili kuendelea kuishi?
So water goes, off the shelf, even though there's no water shortage.
Maji hayapatikani kwa maduka licha ya kwamba hakuna uhaba wa maji.
We don't really need 5 cases of water.
Hatuhitaji mamia ya chupa za maji, na ili hali maduka yanaweka vigezo vya kiasi cha maji unachoweza kununua.
And yet the stores are now limiting you to maybe 1 case or 2 cases.
Wanasaikolojia wanashauri kwamba ni muhimu kuwa makini na kule unapopata habari zako ili upate ufahamu halisia. Ni muhimu kudhibiti hisia zako na kuacha kubabaika.
And maybe even look at this as some opportunities.
Na pia unaweza kuliangalia hili kama nafasi nzuri.
Is there an opportunity now that you're home more, or you can connect with relatives or friends that you haven't spoken with in a long time?
Kwa mfano, iwapo uko nyumbani, unaweza kutumia nafasi hiyo kuwasiliana na jamaa na marafiki ambao haujawasiliana nao kwa muda mrefu.
So I think with every crisis, there are
Kila mzozo una mazuri yake.
Naye mwanasaikolojia Veil Wright anasema kufuata ratiba ni jambo muhimu mno, kuwa na ratiba muhimu ya kumfanya mtu kutulia na kujihisi kuwa katika hali ya kawaida.
To prepare yourself mentally, you need to be doing things like engaging in self-care.
Ili kujitayarisha kisaikolojia, inabidi ulinde afya yako. Ni muhimu mno kuweka ratiba ya mambo, kuingia kitandani wakati mmoja kila siku na kuamka asubuhi kama tu ambavyo ungeamka iwapo ungekuwa unaenda nje kwa kazi yako.
It's really important to keep to go to bed at the same time every night and wake up in the morning like this was a regular work day. Don't treat this like a snow day. Still shower, get dressed, eat meals at the same
Kula vyakula kwa ratiba.
Naye mwanasaikolojia Irina Melikietayan anaongeza kwamba kisaikolojia watu huathiriwa na mizozo na majanga kwa njia tofauti.
Люди, как, допустим, интроверты.
Itakuwa vigumu kwa watu wasiopenda kuzungumza sana au kuwa katika mikusanyiko ya watu ambao tayari wana mfadhaiko wa aina moja au nyingine, kupata wasiwasi hata zaidi. Wanajihisi kwamba wametengwa kwa sababu hawaonani na watu ambao wanawategemea. Lakini kwa bahati nzuri tuna njia nyingi siku hizi za teknolojia.
Katika hali ya mbabaiko mkubwa, wanasaikolojia wanasema kuvuta hewa kwa njia inayopendekezwa kunasaidia kupunguza athari zake.
Медленно.
Vuta hewa polepole kisha upumue. Fanya hivyo angalau mara tatu kwa siku na utaona kwamba wasiwasi utaisha. Jaribu kukaa mtulivu. Hili ni jambo ambalo lazima tukabiliane nalo.
Madaktari na wanasaikolojia wanasisitiza umuhimu wa kupata habari kutoka vyanzo vinavyofahamika na kuzungumza na wataalam. Wanasema kuwa na ufahamu wa kujua jinsi ya kujikinga ndiyo njia muhimu zaidi za kukabiliana na mfadhaiko na wasiwasi. Idi Ligongo, VOA, Washington.